Vipi?
Safi.
Mbona kama uko sawa?
Amna. Niko sawa tu, hamna shida na nini. Unajua nilipitiwa na usingizi kabisa. Mbona hukuniamsha?
Yaani mimi kitendo cha kwenda kuchukua ndani begi na kuja hapa sasa hivi umeshalala.
Utakuwa ulikawia.
Hamna bwana.
Sasa mimi naenda kazini. Mpo sawa lakini?
Eh, safi.
Basi sawa.
Aya, kwa heri.
Ah, baadaye baadaye.
Ah. Eh,
Halo. Mtoto upo naye huko?
Subiri kwanza nakupigia.
Nini lakini eh? Wewe umeniaga unaenda kazini, alafu unakuja unamchukua mtoto unaondoka naye bila hata kuniambia jamani. Wewe unafikiri mimi ningekuwa katika hali gani? Eti mama.
Wakati mwingine uwe makini na mtoto.
Mimi najiuliza ni yaani ninakuwa makini kiaje? Nimemwacha ndani mtoto, kwani nimemwacha nje?
Mimi naenda kazini.
Na mimi nakwambia sio vizuri hivyo. Ukiwa unakuja unamchukua mtoto wewe unatoa taarifa. Nimeshamtafuta eh. Eh. Karibu.
Nimemkuta mume wako.
Hayupo.
Atakapokuja mwambie namhitaji mwanangu.
He? Hi? Hivi mume wangu, kwenye haya maisha yetu ya ndoa mimi na wewe, ulishawahi kuzaa na mwanamke tofauti na mimi?
Hapana. Kwa nini umeniuliza hivyo?
Kuna mwanamke leo amekuja hapa nyumbani kipindi umeenda kwenye kazi zako. Hakujitambulisha yeye ni nani, lakini alikuwa anakutafuta wewe na amekuja kwako kuchukua mtoto wake.
Mimi nadhani wewe mwenyewe unafahamu kabisa. Sina mtoto mwingine zaidi ya mtoto huyo hapo.
Ndio maana mimi niko hapa nakuuliza, huyo mwanamke ni mwanamke gani? Unauliza naye kipindi gani, wakati umeshanioa au bado hujanioa?
Nadhani nimekuambia hapo awali. Huyo aliyekuja kaja kumchukua mtoto gani? Maana mimi simfahamu.
Hey.
Sasa unaenda wapi? Eh? Shufaa.
Kwa nini tumefikia kote huku?
Kwanza kabisa umekuwa na jeuri, umejisahau kwa sharti lote ulilopewa. Ukumbuke ulikabidhiwa mimi kwa ajili ya kutengeneza furaha ya familia yako. Sasa basi, una machaguzi mawili. Kamueleze ukweli mkeo kama mimi ni nani na yule mtoto ni nani. Lingine, unapaswa kunikabidhi mtoto wangu.
Lakini mbona masharti mlionipa yote niliyafuata? Hivyo hukupaswa kuja nyumbani kunisumbulia familia yangu.
Una uhakika kama umetimiza masharti yote uliyokubaliana nayo?
Ndiyo.
Si muda rasmi wa kujadili hilo. Tayari.
Unajua ni muda sasa nimekusikia unanifuatilia. Halafu sura yako sio ngeni machoni kwangu. We dada, unataka nini kwenye ndoa yangu?
Kipi kigeni ambacho nitakueleza ukifahamu? Si mara ya kwanza kukufuata na kukueleza jambo hili linalofanya nikufuatilie. Usichokijua, mimi na mumeo tuna mtoto. Ili kulijua zaidi, nenda kakae na mume wako umuulize. Kwa mimi sitokueleza mengi, na wala sipendi kukaa narudia rudia maneno, ila nenda kajaribu kukaa na mume wako.
Oh,
Sijua kama nyinyi wanaume mna tamaa. Hata mkipewa wanawake 99 na wa 100 utamtaka. Sasa kama unataka kuoa mke wa pili, wewe oa, unaruhusiwa.
Unachokiongea siku ile unamaanisha nini?
Usitaki kuniambia kwamba yule mwanamke hana akili timamu. Yule mwanamke ana akili zake timamu. Na kwa nini iwe wewe? Kwa nini akung'ang'anie wewe tu? Nimekutana naye kipindi naenda sokoni. Bado anataka vile vile mtoto wake. Wewe kama unataka kumuoa yule mwanamke, muoe. Hakuna aliyekukataza.
Ujana umeniponza, oh, najuta kumtongoza, oh,
Unachokisema ni kweli. Yule mwanamke akili anazo na anachokifuatilia ni kweli kabisa. Unataka kujua ukweli kuhusu hili? Ninakuuliza, unataka kufahamu ukweli kuhusu hili?
Ndiyo.
Yule mwanamke, mtoto ambaye anamtaka ni mtoto ambaye uko naye wewe.
Nini? Kivipi?
Wewe nielewe hivyo.
oh, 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 oh.
It's urban.
Ujana umeniponza, oh, najuta kumtongoza, oh, na jana niliota, oh, maskini wamemtorosha.
Mjomba bana, kama nilivyokuambia, hali kwa sasa sio nzuri kabisa. Mke wangu nimeshajaribu kumwambia ukweli kuhusu yule mtoto, lakini bado hajaamini. Na kibaya zaidi, yule jini ameshaanza kunisumbua. Sijui nafanyaje.
Mjomba, yaani kwa maelezo yako ninavyokusikia na hali halisi ninavyoiona, mjomba, tayari kuna mambo umeshaharibu. Sasa sikiliza, inabidi uende nyumbani, uende nyumbani kwanza. Utakaporudi kila kitu kitakuwa sawa.
Haina shida.
Sasa sina maana kwamba uende nyumbani huko unakoishi. Mjomba, unabidi ufe.
Ni muda sasa tuko tunazungumza na kuona upo sawa. Nini shida dadangu?
Kiukweli sasa hivi shemeji yako ananiwazisha sana. Yaani sijui ana tatizo gani. Tuone itakavyokuwa.
Changanya kidogo. Vipi au sasa hivi amekuwa busy sana? Hmm?
Analia.
Ila mkoli huyu. Hatari.
Umeniweka kifungoni, umeona haitoshi. Naamua hadi kunidhulumu mwanangu. Nilimhitaji mwanangu kwa njia ya amani, lakini nimeamua kuanzisha vita.
Oh, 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 oh.
It's urban.
Ujana umeniponza, oh, najuta kumtongoza, oh, na jana niliota, oh, maskini wamemtorosha.
Kwanza nitangulize kuomba radhi kwa kupotezea muda wako shemeji yangu. Jana mume wangu hajarudi nyumbani. Yaani kiufupi hajalala ndani. Sasa nikasema nikutafute wewe, labda unaweza ukawa unajua chochote.
Hapana. Kiukweli shemeji, kuhusu hilo sifahamu. Pengine labda hii ni kawaida yake, labda ameshawahi kulala nje ya nyumba yake au imeshawahi kutokea kitu cha namna hii.
Hapana.
Lakini shemeji, samahani, lakini unajua wanawake nyie nao waga mnasababisha sisi wanaume sisi tunakuwa hatueleweki kwenye nyumba. Unakuta mwanaume anatembea ovyo, anaenda kulala nje ya nyumba yake, au pengine kurudi hata usiku ili mradi akute mke wake amelala. Kwa sababu ya nini? Ya makelele kwenye nyumba. Kwa hiyo mimi nadhani ni mtu mzima, kama mjakwaruzana sehemu atarudi. Atarudi, na hapa isitoshe hapa ni kwake. Atarudi tu shemeji, asikutie hofu, ni mtu mzima yule.
Ni kweli unachosema, tulikwaruzana. Lakini maneno yenyewe yalikuwa ni maneno fulani ambayo ni ya kawaida sana. Kiasi kwamba hata nikikwambia mwenyewe utacheka.
Basi sawa, lakini nikutoe hofu. Yule ni mtu mzima, atarudi. Hapa ni nyumbani kwake. Kwa hiyo atarudi. Si ndivyo shemeji? Atarudi. Na mimi nisiishie hapo, ngoja nitoke nikazunguke kwenye mabanda yetu huko tunaposhindaga, nikamuulizie. Pengine nifike hata kwa mzee Ruiso pale, huwa anaenda mara nyingi tu kwa mheshimiwa diwani, nikaenda nikamwangalie pale kama atakuwepo. Kwa hiyo nadhani kama atakuwepo nitakupa taarifa na pia nitakuja naye.
Sawa.
Ndio. Kwa hiyo ningeomba nikuache tu shemeji, nikawahi majukumu mengine huko.
Sasa subiri nikachukue nguo ndani, nijifunike nikusindikize hata kidogo shemeji yangu.
Basi hamna shida.
Subiri, subiri nakuja. Nakuja. Nakuja.
Shazma. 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 Ndio. Shazma.
Kuna nyumba nyingine sasa kuingia. Halo shemeji.
Eh, halo. Mbona umeondoka?
Unasema?
Mbona umeondoka?
Ah, sawa, lakini nilichokiacha mimi hapo hujakiona.
Mimi sioni kitu zaidi ya wewe umeondoka tu hapa.
Ah, sawa kama hujakiona, kuna ngoja nitakutafuta baadaye, kuna kazi nafanya.
Eh? Haya kule. Ba ba ba. Eh. Wa.
Kwani shida nini? Mbona sikuelewi?
Kuna nyumba nyingine sasa kuingia. Yaani
Kuna nyumba zingine sio za kuingia.
shika niingia.
Oya. Mimi niko nyumbani hapa nakusubiria sikuoni.
Oh, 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 oh.
It's urban.
Ujana umeniponza, oh, najuta kumto.
Baada ya kusikia kwamba unanitafuta, nikaona nije kwa sababu nimepata taarifa zako. Vipi, kuna usalama mjomba au kuna shida?
Mjomba, hapa sio kwema. Yaani sio kwema kabisa. Kuna dada mmoja alikuwa anakuja hapa nyumbani. Akawa anamfuata mume wangu. Akawa ananiambia kwamba amekuja kumchukua mtoto wake hapa kwa mume wangu. Na nilivyojaribu kuongea naye kwa mara ya kwanza, mume wangu naye alionyesha kwamba hamjui huyo mtoto ni mtoto gani. Lakini ile baadaye yule dada aliendelea kuja na akawa ananifuata sehemu zingine. Nilivyojaribu kuongea sasa vizuri na mume wangu, maneno aliyoniambia, mimi nikahisi kama amechanganyikiwa. Kwa sababu aliniambia kwamba yule dada anamtaka huyo huyo mtoto wangu. Ndio mtoto wake. Mjomba, fikiria. Inaingia akilini kweli? Mwisho wa siku ilifikia hatua tukawa tumezozana sana na mume wangu. Tukazozana naye. Alivyoondoka hajarudi tena mpaka leo. Na leo ni siku ya pili. Mwanzoni niliona ni jambo la kawaida sana. Nikajua kwamba mimi mwenyewe naweza nikalimaliza. Lakini sasa hivi limekuwa kubwa mjomba. Ndio maana nikaja nyumbani kukutafuta. Naomba unisaidie.
Usihangaike kumtafuta mume wako. Mume wako alifariki.
Ha?
Mume wako alikufa.
Oh, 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 oh.
It's urban.
Ujana umeniponza, oh, najuta kumtongosa, oh, na jana niliota, oh, maskini wamemtorosha. Salamu ziende kwake salamu, wameumizwa wengi pia kupenda kwa zamu. Binadamu wameni hao binadamu, waongo ni wengi japo mapenzi matamu.
Naomba unisaidie.
Usihangaike kumtafuta mume wako. Mume wako alifariki. Mume wako alikufa. Sasa unalia nini?
Mjomba, umesema mume wangu amefariki. Hapo nishindwa kulia kweli?
Ndio, sasa kinachokuuliza ni nini? Yaani sio kwamba amekufa kama unavyofikiria wewe. Mume wako hajafa kama unavyodhania wewe. Kuna sehemu yupo.
Eh? Yuko wapi?
Tulia. Tulia kwanza. Muda ukifika nitamrudisha mwenyewe. Na hilo swala la kusema kwamba kuna mdada huwa anakuja kumtaka mtoto huyu. Hivyo nakumbuka kuna siku ulishawahi kujaga nyumbani kwangu. Ni muda mrefu kidogo umepita. Ulikujaga nyumbani kwangu ukazungumza na mimi kuhusiana na swala la kumpata mtoto.
Mjomba, hakuna kitu usichokijua kwenye maisha yangu. Kila kitu kinachoendelea kwenye ndoa yangu unakijua. Na mimi sina sehemu nyingine ya kwenda kuomba msaada tofauti na kwako. Naomba unisaidie mjomba. Angalia ndoa yangu imeingia hatiani. Naamini hili liko juu ya uwezo wako. Liko ndani ya uwezo wako. Nisaidie.
Hivi mjomba, unaamini kabisa kwamba mimi naweza nikakusaidia wewe jambo ambalo Mwenyezi Mungu hajataka lifanyike? Swala wewe kupata mtoto, wewe na mumeo kupata mtoto, hiyo ni mipango ya Mwenyezi Mungu. Endelea kufanya subira. Kama jinsi Mwenyezi Mungu alivyokusaidia wewe ukapata ndoa, ndio hivyo hivyo atakusaidia utapata mtoto. Na mimi tu nikushauri kwamba usionyeshe kukata tamaa. Yaani usionyeshe kwamba umekata tamaa kabisa mpaka mbele ya mume wako. Akakuona kabisa kama umekata tamaa. Wanaweza kafikiria vitu vingine. Mimi bado nitaendelea tu kukushauri. Vumilia. Mbona ndo mwanzo, yani ndio kwanza kabisa, wewe bado ni binti mdogo. Hujapambana vya kutosha labda mpaka kufikia uzeeni, mbona bado? Vumilia mjomba.
Ndiyo, nakumbuka.
Basi ulipotoka wewe, siku zingine na mume wako naye alikuja, tukazungumza naye kama yale ambayo nilizungumza na wewe.
Nadhani ni muda sasa umepita tangu mimi nifunge ndoa. Ni mwaka wa 4 sasa unaenda, sijafanikiwa kupata mtoto kabisa. Nilishapambana sana, wewe unafahamu. Nimekwenda hospitali zaidi ya mara 10, lakini sijafanikiwa kupata mtoto. Inaniuma sana kutoka kazini nafika nyumbani sikutana na kelele ya aina yote ile. Naumia. Ninafahamu ndio Mungu ndio anatoa kila kitu, lakini mjomba, kwenye hili nahitaji msaada wako. Naomba unisaidie.
Ni kweli Umehangaika sana. Yaani mmehangaika sana kupata mtoto. Muda ni mrefu na mimi naona. Na mimi nimekuwa shahidi wa hilo kwa sababu kuna kipindi hata mlikuwa mkienda unaniambia mjomba tunaenda hospitali hivyo. Na kuna wakati mwingine hata mimi nilikuwa nawasindikizeni. Kwa hiyo mimi ni shahidi kwamba umehangaika katika kutafuta mtoto. Lakini sasa unajua hakuna kinachoshindikana chini ya jua. Sasa na kuna kipindi wanadamu tunapokuwa tunafanya jambo likitushinda ni vizuri tuliache tumwachie Mwenyezi Mungu. Sasa mimi naendelea tu kukushauri kwamba mjomba, fanya subira. Endelea kufanya subira kwa sababu wewe ukionyesha kukata tamaa kama mwanaume, basi kwa yule mke wako itakuwa ni mara mbili yako. Mjomba, endelea kuvuta subira. Vumilia.
Mjomba, mjomba. Mjomba, ngoja kwanza.
Vipi mjomba?
Sio kwema. Mjomba, sio kwema kabisa. Kwanza mjomba, kabla sijaanza kuongea, naomba habari za kesho zisiwepo leo. Yaani kauli ya kesho leo tusitumie. Mjomba, mimi nimechoka. Nimechoka kila siku kuja kwako hapa kuelezea shida aina moja. Kwa nini usisaidie nikapata mtoto mjomba? Kwa maana mjomba wewe unataka uniambie mimi ninavyoteseka wewe unafurahia. Kila siku nakuomba mjomba, nisaidie namna kupata mtoto, unanikatalia. Kwa mjomba kwani hujui wewe? Hebu angalia mjomba, na umri wote nilionao mindevu hii hapa. Katoto hata kamoja sina. Unataka nichekwe? Nizalilike sasa mtaani huko. Mjomba ni hivi, sikiliza. Unasikia? Ninafahamu kabisa Mungu ndiye anapanga kila kitu. Lakini mjomba, wewe namna kunisaidia wewe unayo. Kwani usinisaidie mimi mjomba kupata mtoto?
Unajua mjomba, wewe umri wako ni mdogo. Ngoja nikufundishe jambo. Mwenyezi Mungu katika kuwaumba wanawake aliwaumba wanawake wakiwa na aina ngapi? Nne. Aina ya kwanza, Mwenyezi Mungu alimuumba mwanamke ambaye anaweza akazaa watoto wa kike watupu. Aina ya pili, Mwenyezi Mungu alimuumba mwanamke ambaye anaweza kuzaa watoto wa kiume watupu. Aina ya tatu, Mwenyezi Mungu alimuumba mwanamke ambaye anaweza kuzaa watoto wa kike na wa kiume, yani akachanganya. Na aina ya nne, Mwenyezi Mungu alimuumba mwanamke ambaye ni tasa, yani hazai kabisa.
Sasa mjomba ni hivi, ngoja. Mke wangu anaweza wa nne nne. Ana aina hizo. Mke wangu anazaa wa kike watupu, wa kiume watupu na anachanganya. Mke wangu sio tasa. Mjomba kubwa, mke wangu sio tasa. Ina maana mjomba, yaani bado upo katika mifumo ya methali methali kunitupa tupa tu. Ila ni sawa. Laiti kama mama yangu angekuwa yepo leo hii, mimi mjomba usingenifanyia au unanifanyia. Kabisa dada yako yepo hapo. Mimi niteseka, yeye akubali, wewe na wewe ukubali. Usije kubali wewe mjomba wewe. Ila yote hayo unafanya kwa sababu dada yako Mungu ashamchukua na unafanya haya, sasa endelea kufanya, wewe nikatae. Tunashinda kunisaidia mimi. Mjomba, hebu angalia kabisa jamani. Hivi kweli mtoto hata mmoja?
Sawa, nimekuelewa. Nimekuelewa mjomba. Sasa hivi ninatoka.
Ngoja kwanza. Usinipe habari za kesho.
Wewe nisikilize. Sasa hivi ninatoka. Kuna sehemu naenda. Sasa nimeshika vitu hivi. Kuna sehemu naenda mara moja nawahi kurudi kwa sababu nimeasha chungu pale, niko napika maharage yangu, nawahi kurudi. Ninachokuomba mjomba ni kitu kimoja, tujitahidi kesho kama saa hizi uje hapa, kila kitu kitakuwa sawa.
Mjomba hapo sana hapo unanikataa tena.
Sikiliza mtoto wa dada, yaani mimi siukatai.
Mtoto wa nani?
Mtoto wa dada.
Ni mtoto wa nani?
Wewe mtoto wa dada yangu.
Hapo mjomba sawa.
Jitahidi kesho kama saa hizi.
Sasa mimi kabla sasa nitakuwa nimefika.
Lakini mjomba,
Mjomba sasa lakini ya nini sio nikubali nje kesho ndo mara ya mwisho?
Shufaa. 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 Shufaa.
Ambayo anatakiwa kuyazingatia. Sharti la kwanza, kipindi chote cha ujauzito wa mke wake na mtoto kipindi atakapokuwa na miezi 4 hatakiwi kutoka nje ya ndoa. Sharti la pili, mtoto atakapozaliwa haitakiwi kumpa jina la ukoo wake au jina la ukoo wa mke wake. Sharti la tatu, marufuku kunywa maji ya kisima. Na sharti la nne ni marufuku kumnyonyesha mtoto siku kama ya leo, yani Jumamosi, majira ya mchana. Hayo ndiyo masharti ambayo ninampa.
Sawa, nimekuelewa. Unaweza kuondoka. Nikikuhitaji nitarudi tena hapa. Mjomba, ombi lako nimelitekeleza. Unachotakiwa kuzingatia ni alichokwambia huyu mtu. Huyu kiumbe anaitwa Shufaa. Ikiwa hautotekeleza alichokwambia, utanisababishia matatizo mjomba. Umenielewa? Unaweza kuondoka.
Sawa, nimekuelewa. Unaweza kuondoka. Nikikuhitaji nitarudi tena hapa. Mjomba, ombi lako nimelitekeleza. Unachotakiwa kuzingatia ni alichokwambia huyu mtu. Huyu kiumbe anaitwa Shufaa. Ikiwa hautotekeleza alichokwambia, utanisababishia matatizo mjomba. Umenielewa? Unaweza kuondoka.
Sasa mjomba, mimi nimekusikiliza yote uliyoyaongea, lakini mbona huyo mtoto ni mtoto wa kawaida tu. Hao unayosema mbona mimi sijayaona kwake?
Iko kawaida. Huu kawaida mimi ndio niliusababisha. Yaani huyu mtoto kuwa katika hali hii ya kawaida mimi ndio nilisababisha. Kwa sababu niliamini kwamba nikimleta katika umbile lake halisi, wewe huwezi kumlea na wala huwezi kuishi naye. Ndio maana nikamfanya awe kawaida kama hivyo unavyomuona mpaka leo unaishi naye. Unachotaka kufanya ni kitu kimoja tu. Endelea kuishi naye vizuri tu. Hana tatizo lolote.
Mimi naomba nimuone katika hilo umbile unalosema wewe.
Eh?
Ndio.
Unamaanisha unachoniambia? Basi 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 basi. Akiwa katika hali hii unatakiwa kuishi naye. Tofauti na hapa hauwezi. Isipokuwa kuna kitu kimoja tu inabidi uzingatie. Tangu mumeo alipoondoka mpaka leo na mpaka siku atakaporudi, hakikisha mtoto usimfunike shuka jeupe usiku mpaka siku mumeo atakaporudi. Na kama ukisahau au ukienda kinyume na maelekezo, kitakachokukuta sijui. Usimwogope kwa sababu amerudi katika hali hii. Wewe usimwogope, wewe ishi naye tu.
Chongera.
Naam mjomba. Shikamoo.
Marhaba, vipi?
Safi.
Chongera. Hivi wewe unavyojiona ni mkubwa au ni mdogo?
Nani mimi? Ni mkubwa mjomba.
Wewe ni mkubwa. Una miaka mingapi?
23. Ndio.
Kwa hiyo mtoto miaka 23 unajiona ni mkubwa tayari. Yaani unajiona ni mkubwa kiasi kwamba sasa unaanza kuchokonoa chokonoa hata mambo yasiyokuhusu. Kwa hiyo mtoto tu miaka 23. Yaani sasa ndio maana unaanza kuingilia hata mambo yasiyokuhusu. Unachokola chokola. Kila unachokiona unazungumza. Kila unachokiona lopo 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 unaongea. Chongera. Kwa kuwa unapenda kusema, kila unaloliona kwa kuwa unapenda kuzungumza. Basi na hili ninalokuambia sasa hivi kalizungumze tena. Hii dunia unayoiona, sio kila jambo ukiliona unapaswa kuzungumza. Yaani sasa ndio maana unaanza kuingilia hata mambo yasiyokuhusu. Unachokola chokola. Kila unachokiona unazungumza. Kila unachokiona lopo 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 unaongea.
Sasa mimi nimefanya nini? Nimezungumza nini?
Kaka, habari yako?
Salama vipi?
Safi. Samahani, nilikuwa naomba muda wako, nataka kuzungumza na wewe.
Sawa, tunaweza tukazungumza.
Nilikuwa na jambo nahitaji unisaidie. Namaanisha nilikuwa nataka nikupe kazi.
Kazi. Kazi gani? Dada nini? Mbona sikuelewi?
Kijana vipi?
Safi.
Vipi uko sawa?
Niko sawa.
Ila ulikuwa unaongea naye ni nani yako?
Na mimi ndo namtafuta hapa kwa sababu kuna binti nilikuwa nazungumza naye hapa.
Sio nikwambie ndugu yangu. Hizo tabia za kuzoea zoea watu hizo. Iko siku mtakuja kuzoea majini.
Hapana, usifanye hivyo, naomba unisamehe. Nisamehe, sitarudia tena, sirudii. Usifanye hivyo, sirudii kabisa, naomba unisamehe.
Nisikilize. Nimeshakuonya mara kadhaa. Nimeshakuonya mara nyingi sana kwamba sitaki uende ukafanye vurugu katika mji wa yule mtu. Lakini wewe husikii. Sasa nimeshakupa maonyo mengi na hii ni miongoni mwa maonyo.
Hapana, usifanye hivyo, nitajirekebisha. Sitarudia kufanya yale ambayo nayafanya, na leo ndio mwisho, sirudi tena.
Sawa? Na mimi nakuonya. Laiti kama utarudia zaidi ya hayo ambayo nimekwambia, usinilaumu.
Oh, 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 oh.
It's urban.
Ujana umeniponza, oh, najuta kumtongoza.
Nimeshakuonya mara nyingi sana kwamba sitaki uende ukafanye vurugu katika mji wa yule mtu, lakini wewe husikii. Sasa nimeshakupa maonyo mengi na hii ni miongoni mwa maonyo.
Hapana, usifanye hivyo, nitajirekebisha. Sitarudia kufanya yale ambayo nayafanya, na leo ndio mwisho, sirudi tena.
Sawa? Na mimi nakuonya. Laiti kama utarudia zaidi ya hayo ambayo nimekwambia, usinilaumu. Ina maana mjomba, kuna wakati mwingine unajua unanichanganya. Eh? Yaani unanichanganya, yaani kama mpaka inafika tu nachanganyikiwa sasa. Maana kumbe kila ninachokwambia unielewi. Kwa ina maana kumbe siku tulivyoongea hapo nje nilikuwa naongea kama vile naongea peke yangu, sijui. Eh? Yale yote nilikwambia hapo, mazingira yote nilikwambia, ina maana hukunielewa kumbe. Matokeo yake mpaka bado unaendelea kulia mpaka leo. Sasa kinachokuuliza ni nini? Nimekwambia kila kitu, mazingira yote na hali halisi nimekwambia. Kinachokuuliza ni nini? Ina maana mjomba, kumbe hata yote niliyofanya na maana hauiamini eti.
Mjomba, mtu mwenye akili timamu hawezi kuamini hayo uliyofanya wewe. Kama hujasoma basi umeshawahi kusikia maneno matakatifu yanasema kwamba Mwenyezi Mungu ameumba wanawake wa aina nne. Ameumba mwanamke ambaye anaweza kuzaa watoto wa kiume watupu, Lakini pia amemuumba mwanamke ambaye anaweza kuzaa watoto wa kike watupu. Ila pia amemuumba mwanamke ambaye anaweza kuchanganya watoto wa kike pamoja na watoto wa kiume. Mwishoni Mwenyezi Mungu ameumba mwanamke ambaye hawezi kuzaa kabisa, tasa. Kama mimi ni miongoni mwao, kwa nini wewe unaingia kwenye mamlaka ya Mwenyezi Mungu? Eti unasema umeleta furaha ndani kwangu. Kwa furaha gani? Hii ni furaha eh? Hii ni furaha mjomba. Sasa ukipata muda, pitia mwenyewe, ujisomee mwenyewe, ujionee. Sura ya 42 aya 49 na 50. Kasome mwenyewe, alafu uone kweli umefanya nini sasa. Unajisifia kabisa, tumeleta furaha. Bora ungeacha. Umefanya nini sasa?
Jomba, shikamoo.
Usitaki kuniambia mjomba ametoka hapa.
Ndio.
Hivi dada, mjomba anataka nini sisi? Eh? Yaani kila akija hapa lazima aache tukio. Mara kwanza alikuja akakuacha una huzuni. Mara pili akaja nikakuta unalia. Hii mara tatu tena kaja na kukuta katika hali kama hii. Dada, mimi nitakuja kufanyia kitu kibaya mjomba wako. Yaani nitakuja kufanyia kitu kibaya afu kaja kunishangaa. Unashindwa kumwangalia hata mtoto yote kwa sababu yake dada, kwa nini?
Wewe. Nakuhusu.
Ndio ananihusu.
Wewe. Yaache kama yalivyo. Yaache kama yalivyo.
Dada samani. Samani. Dada. Samani kama nakufananisha hivi.
Unanifananisha na nani?
Kuna dada mmoja tulikuwa tunazungumza naye siku za nyuma hapa, siku za juzi juzi tu hapa. Tukaidiana ananipa, kuna kazi anataka anipe, sijui nini. Kuna vitu vingi tumeongea hapo. Lakini baada ya muda alitoweka kwenye macho yangu, sikumuona. Lakini kama mnafanana, yani kama vile ni wewe kabisa. Yani sasa inanivuruga hapo. Yaani nashindwa kuelewa, ni macho yangu alinidanganya au vipi?
Hapana, mimi ni mgeni katika eneo hili.
Ah, sawa basi, samahani.
Vipi Gilo?
Chongela vipi?
Safi?
Kwa hiyo hii ndio imekuwa ratiba yako kwa sasa?
Aje?
Yaani kila unapoenda uko na mtoto.
Aisee, ni hatari.
Kwa dada yako anafanya kazi gani? Au yupo nyumbani pale ameolewa kwa ajili ya kuangalia TV?
Ndugu yangu, ni story ndefu kweli. Kuna shida ndio maana nafanya hivi. Yaani haina jinsi, inabidi tu nifanye. Tokea shemeji amepotea katika mazingira tata, dada amekuwa yuko sawa kabisa. Kwa hiyo nimeamua kuchukua nafasi ya ulezi ili niweze kumfariji angalau.
Chongela, unajua kama unanichanganya. Yaani unavyoniambia kwamba shemeji yako kapotea, yaani amepotea katika mazingira gani?
Na katika mazingira ambayo hayajulikani. Tumejaribu kupita hata kwa marafiki zake, tukajaribu kumuulizia, lakini hata wenyewe pia hawajui. Kwa hiyo mpaka sasa hivi hapa napokuambia, yani dada yuko vizuri kabisa. Kwa hiyo hata ile nafasi ya kuweza kumwangalia mtoto anaikosa kabisa.
Du. Nisamehe sana mshikaji wangu kwa sababu nilikuwa sijui. Sasa labda nikwambie kitu kimoja mshikaji wangu. Mimi niko tayari kukusaidia na niko tayari kuwa na wewe bega kwa bega kwa swala hili. Kwani sasa hivi ulikuwa unaenda wapi?
Niko naelekea sokoni.
Twende wote basi.
Haina shida.
Mimi mlete kwanza. Mjomba. Umekuwa sasa hivi. Oa Chongela. Kwani unaenda hivi ama hivi?
Mimi nataka niingie.
Da. Mimi nilikuwa nataka niingie hivi. Nafikiri tuachane tu hapa ndugu yangu eh.
Haina shida.
Sema nitakutafuta au nitakuja hata nyumbani kule tuongee.
Haina shida, haina shida ndugu yangu.
Si baadaye utakuwepo lakini.
Nipo. Mimi niende wapi?
Basi fresh. Basi poa mwanangu.
Yaani nikitoka mimi huku narudi nyumbani tu.
Au sio?
Eh.
Basi poa Chongela.
Haya poa.
Poa poa.
Nani dada? Mambo?
Safi.
Naitwa Gilo. Sijui ulikuwa unaelekea wapi?
Naelekea sokoni mara moja.
Nitakuwa mchoyo wa fadhila kama sitakusikia umependeza. Kiukweli umependeza sana.
Asante.
Samahani, sijui naweza nikazungumza na wewe chochote?
Hapana, niko bize.
Nakuomba. Samahani lakini.
Kama mazungumzo ni marefu sana, basi ungenielekeza nyumbani ili tukaje tukazungumza zaidi.
Vizuri.
Oh, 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 oh.
It's urban.
Ujana umeniponza, oh, najuta kumtongoza.
Asante.
Samahani, sijui naweza nikazungumza na wewe chochote?
Hapana, niko bize.
Nakuomba. Samahani lakini.
Kama mazungumzo ni marefu sana, basi ungenielekeza nyumbani ili tukaje tukazungumza zaidi.
Vizuri. Mimi nyumbani ni pale.
Oh. Sawa, nitakuja wakati mwingine.
Sawa, lakini tutaonana vipi kwa sababu huna mawasiliano yangu na wala mimi sina mawasiliano yako. Ni save nani?
Shufaa.
Asante.
Sawa.
Nahisi kukata tamaa, mambo yanavyozidi kwenda, nahisi kushindwa mimi. Nilikuwa nimemzoea mume wangu, nilikuwa nimezoea maisha tulikuwa tunaishi. Leo hayupo, nimebaki peke yangu. Chongela, wewe bado mdogo sana, naogopa kukupa majukumu makubwa. Sina mtu wa kumwambia, namwambia nani? Najikuta nalazimika kukwambia hivyo hivyo, lakini wewe ni mdogo.
Tumbo kimejaa vitu mpaka kinaniuma, nahisi kama nataka kupasuka.
Basi dada, inatosha. Mimi naona sio jambo jema kuendelea kulia, maana kila kinachotokea Mwenyezi Mungu ndio kapanga. Cha msingi ni kuendelea kumwombea dua mume wako. Hatujui nini kilichomkuta huko na anapitia wakati gani mpaka sasa hivi. Cha msingi ni kuendelea kumwombea kwa Mungu ili kama kuna balaa lilipanga kumkuta basi Mwenyezi Mungu aweze kumwekea wepesi na sio kuendelea kulia dadangu. Hilo ndio jambo bora na la umuhimu kabisa. Basi.
Habari yako mrembo?
Nzuri. Nani mwenzangu?
Naitwa Gilo. Mimi ndio yule tulikutana mitaa ya Katosho nikakuomba namba yako ya simu. Vipi, umenikumbuka?
Ndiyo, nimekukumbuka. Mambo vipi?
Sawa, lilikuwa ni hilo tu. Nikutakie siku njema mrembo.
Ondoa shaka, kwa kuwa tuna mawasiliano, kila kitu kitakuwa chepesi.
Nikutakie siku njema mrembo.
Asante, na kwako pia.
Hivi Shaizi, ni sifa zipi za mwanamke bora?
Niambie. Sifa za mwanamke bora, mimi nadhani katika dini yetu ni sifa nne tu za mwanamke bora. Hakuna zaidi ya hizo. Unataka kujua sifa za mwanamke bora? Kama nilivyokuambia ziko nne. Sifa ya kwanza ya mwanamke bora, umeelewa? Mwanamke tunamuoa kwa sababu ya mali zake. Sifa ya kwanza hii. Mwanamke anatakiwa awe na mali. Umeelewa? Lakini sifa ya pili, tunatazama uzuri sasa. Je, mwanamke ni mzuri? Ana umbo? Ana shepu? Kajazia, mzuri wa sura. Tumeelekezwa tuchukue mwanamke wa design hiyo. Dini inaruhusu. Umeelewa? Lakini sababu ya tatu, tunatazama nasaba, ukoo anaotoka yule mwanamke. Umeelewa? Ni ukoo wa design ipi? Katika ile familia, kiongozi wa ile familia ni mwanaume. Akiwa anaiongoza mwanaume hiyo familia, basi unaelekezwa umuoe mwanamke wa design hiyo, kwamba mwanaume akiwa na sauti kwenye nyumba, basi hata huyo binti utakayemuoa ukamleta kwako atakusikiliza wewe mume wake, basi anatakiwa umuoe mwanamke wa design hiyo. Lakini sifa ya nne na ya mwisho, hiyo sifa ndio imejumlisha vitu vyote hivi tunavyozungumza hapa. Ukipata mwanamke ana dini, sala tano, kalma ya la ilaha illallah Muhammad rasul, chukua haraka, usimwache. Hiyo ni nuru kutoka kwa Allah, usimwache. Unasikia?
Yes. Yeah.
Sasa sijakuelewa, unajua kuna sehemu umeokota nini mzee? Maana sio kawaida yako hii.
Ah, hapana, hapana, hamna.
Lakini sawa, kwa sababu ukiangalia muda sasa hivi umeenda, umri ushaenda. Pengine nilitegemea sasa hivi ungekuwa na mwanamke. Kwa hiyo kama ni kweli umepata sehemu umeona, ndugu yangu, fanya haraka. Fanya kitu, fanya kitu. Nadhani ni hivyo.
Hem, tuachane kwanza na hayo. Unakumbuka siku ile umepita pale nyumbani?
Nakumbuka.
Uliniambia kwamba tukionana kuna kitu utaniambia. Hem, niambie, ilikuwaje siku ile?
Yaani hivi. Nimetoka safari sasa hivi. Hebu acha tuende home. Nitakucheki. Tutazungumza kwa sababu ni swala ambalo nimeshakwambia tutakwambia. Mimi nimekuja kwa swala lingine tu ili kupita kusalimia, basi nitakutafuta bwana. Nitakutafuta.
Karibu.
Asante. Vipi, unaendeleaje?
Salama tu.
Nilikuwa napita nikakuona ukiwa unakuja, nikaona nikufuate nyuma. Na nikaona unaingia humu ndani, nikaona nije nikusalimie.
Ndio, asante, ndio mimi naishi hapa. Ila sijakufahamu nani.
Ni kweli. Kuna siku ulikuwa na vijana wenzako hapo Soweto. Mlikuwa mnazungumza. Mmoja kati yenu akawa anazungumzia mada inayohusiana na ziwani. Akawa anazungumza kwamba kipindi chote ambacho ziwa limefungwa, dagaa walikuwa wengi. Na walivyokuwa wengi vile, mpaka ilifikia hatua meli ikipita ziwani wanazuia majembe ya meli. Ndipo nilipokuona na wewe hapo.
Ya, ndio kumbuka. Bwana Kulumba huyo. Ah, aisee. Bwana ni mbishi sana. Alafu muongo muongo muongo, acha mchezo. Aisee, kumbe nao ulikuwepo katika wale waliokuwa wanatazama pale.
Ndipo nilipokuona na wewe.
Ah. Ayo bwana wewe, mshikaji wangu sana.
Sawa. Nakuona uko na mtoto hapa. Vipi mamake yuko wapi?
Mamake katoka mara moja. Vipi? Nikupe unisaidie kidogo.
Hapana, hapana, hapana.
Mando yenu hiyo.
Katoto kazuri kweli.
Aisee.
Hamna, nilipita tu kusalimia tu hapa. Mi naona bora niende.
Sawa. Karibu tena.
Haya, asante.
Chongela, mimi nimekuita hapa, kuna kitu nataka tuzungumze. Nahitaji kuoa. Sijui niko sahihi.
Kwa hiyo mwanangu, unajua kuoa kama ni kitu rahisi, au sio? Au kugota embe chini ya mwembe, au kwenda sokoni kununua bidhaa. Ndoa ina mambo mengi sana. Au unajua ni kula na tendo tu. Na ndio maana kuna elimu ya ndoa. Sasa wewe ushafikiria? Au mwenzetu umejipata?
Hapana, umri unaruhusu sasa. Kwa hiyo ndio maana nikafikiria hivyo, sababu naona umri unaenda.
Sasa ndugu yangu, mimi nimekuelewa. Nilikuwa napima tu upeo wako. Na kuunga mkono kwa 100%. Ila nikutie moyo, ni jambo jema, sawa. Ila watu wengi sana wanaogopa ndoa kutokana na madhila yanayopatikana kwenye ndoa. Magomvi, changamoto za hapa na pale. Cha msingi tu ambacho nachokusihi, ukiingia katika ndoa, jitahidi sana kuwa unamsikiza mkeo na pia uweze kukabiliana na changamoto zote zitakazotokea kwenye ndoa. Hata ukipata mwanamke wa kumuoa, zingatia hayo. Vipi? Ushampata nini?
Ya, nishamuona mtoto fulani mzuri, mtoto mweupe, mashallah, yani kiukweli. Nampenda sana yule binti.
Kwa hiyo tuanze kuweka mia mia au sio?
Hapana, hapana, kwa sababu bado nahitaji kwanza nibageni naye mchumba, si unajua? Alafu mambo yakiwa tayari takuruhusu muanze kufanya michakato.
Sawa, haina shida.
Sisi tuko pamoja na wewe. Popote ulipo mimi nipo. Wewe ni jamaa yangu na nitakushika mkono popote. Yaani kwa kile nitakachokiweza. Kwa kweli mimi bwana nitachoka mwenyewe. Bwana. Ndio tumeongea muda mrefu, afu dogo naona nasikia njaa huyu.
Mm.
Ma ukishaona anaanza kulia tu ujue basi kishaanza kunuka huko.
Mm.
Oa. Tunatembea. Tunatembea. Twenzetu.
Kwa hapo unaenda wapi sasa?
Hapa bei nirudi nyumbani kwanza.
Sawa.
Haya poa bwana. Kwa kuwa haya bwana.
Basi poa. Oya. Karibu.
Haya poa. Dada, japokuwa na hali unayopitia ngumu, lakini huyu bado ni binti yako. Hebu muangalie. Mnyonyeshe hata kidogo.
Mtu mwenye akili timamu hawezi kuamini hayo uliyofanya wewe. Kwa furaha gani? Hii ni furaha?
Sule, unajua yule mwanamke alikwambia maneno ya busara sana, alikwambia maneno mazuri sana. Ukweli ni kwamba shirki ni madhambi makubwa sana ambayo Mwenyezi Mungu anayakataa, kwamba kama mtu ukifa bila kuyatubia hawezi kukusamehe. Muombe radhi, embu kaa utafakari. I say, yani wewe unajichanganya kweli. Hivi wewe ni mpumbavu kabisa kweli, si ndivyo? Wewe ni mpumbavu Sule. Yaani umekaa hapa unawaza vitu vya kijinga kwamba usitishe mpango wako ambao ulikuwa unataka kuufanya. Hivi una akili timamu kweli? Eti umekaa hapa kabisa unawaza kwamba yule mwanamke sio kakwambia maneno mazuri. Yule mwanamke amekwambia maneno ya kawaida sana. Yale ni maneno tu, wewe mwenyewe unaweza ukaandika hata kwenye karatasi. Achana naye. Achana naye. Malizia jambo lako. Sambaa huko moto, tafuta sifa kwa watu. Acha nilifanye tu. Acha nimalizie jambo langu, kwani nini?
Halo shemeji.
Halo.
Sasa hizi
Salama.
kwema?
Kwema.
Sasa nilikuwa naomba uje hapa kwenye uchochoro wa Shehe Sangi hapa. Kuna jambo nilitaka nikwambie kuhusu kile nilichokiona siku ile hapo ndani.
Sawa, nakuja sasa hivi.
Haya, sawa.
Kijana vipi?
Safi.
Unanikumbuka?
Vizuri. Kumbuka.
Vizuri. Unakumbuka kwa mara ya kwanza mimi na wewe kuonana tulizungumza nini? Au nilikwambia nini?
Uliniambia kwamba ukinikizoea sana watu mwisho nitakuja kuzoea majini.
Safi. Sasa narudia yale maneno tena. Hiyo tabia ya kuzoea zoea watu ovyo umeizoea sana hiyo. Huyu ulikuwa unaongea naye hapa ni nani?
Sasa bro, mimi si niko kwenye mambo yangu tu hapa nafanya. Mimi sijamzoea mtu, niko kwenye mambo yangu nafanya hapa basi. Na nilikuwa napiga simu zangu sehemu fulani tu basi. Hakuna ubaya wote unaofanya.
Sawa. Sasa sikiliza. Hiyo simu yako izime. Ili huyo ulompigia atakapofika eneo ambalo mmepangiana kukutana asikukute. Unanielewa?
Sasa nazimaje simu yani? Yaani simu ina mipango yangu, nazimaje yani? Naanzaje kuzima simu ya mipango yangu?
Umekuwa mbishi, sio?
Sio kwamba nakuwa mbishi, nakuelekeza tu kwamba nazimaje wakati mimi nilikuwa na mambo yangu nafanya.
Wewe unampigia simu mke wa Mbaruku. Unataka umwambie ulichokiona ndani siku ile jinsi mtoto wake alivyobadilika kuwa nyoka, si ndivyo? Sasa endelea. Wewe ubishi wako endelea. Nenda mkakutana naye umwambie unachotaka kumwambia. Halafu kitakachokukuta utapambana nacho.
Oh, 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 oh.
It's urban.
Ujana